Mwenyekiti, swala la migogoro ya ardhi nchini imekuwa ni donda sugu, na swala la migogoro hii mimi sielewi. Na nilisikia Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa kwenye ziara zake akasema hataki kuona wataalamu ama watumishi wa serikali wakizoea shida za Watanzania. Sasa mimi nashangaa shida za Watanzania ikiwemo ni swala zima la migogoro baina ya wafugaji na watu wa hifadhi, lakini baina ya wafugaji na wakulima wetu. Ni nini shida, nini changamoto, nini tatizo ambalo linapelekea serikali kutokutatua migogoro hii ili kila mmoja wetu ndani ya nchi hii aweze kuishi kwa amani na utulivu na kwa haki anayostahili? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wizara ikija ituambie changamoto ni nini kwenye swala zima la kuwapatia wafugaji maeneo yao mahususi ambayo wanastahili kuweka mifugo yao kwa ustaarabu na kupewa huduma zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hapa kakaangu Getere ametoka kusema swala la nyama humu ndani, tukiulizana leo nani ambaye hajala nyama, nani ambaye hajanywa maziwa, hayupo. Lakini ng'ombe hawa tumekuwa tukiwaona ni adhabu, ng'ombe hawa tumekuwa tukiwaona ni laana, kitu ambacho si sahihi. Na sisi kama taifa pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujitendei haki. Mfugaji huyu leo ndiye anayesomesha watoto wake kwa kutumia fedha ya mifugo yake, bila serikali kumpelekea josho, bila serikali kumpelekea bwawa, bila serikali kufanya chochote. Anahangaika mwenyewe kwa jitihada zake, anasomesha watoto wake, analisha familia yake na mambo mengine. Na wakati wengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukiwatumia wafugaji hawa kwenye shughuli zetu hata mbalimbali za kiserikali. Tuna mwenge, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawafuata wafugaji watupe ng'ombe tupate kitoweo. Kwa nini hatutaki kuwathamini wafugaji? Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la migogoro ya ardhi kwa wafugaji tuende tukatatue tatizo hili ili tuwaache hao wafugaji waweze kuishi maisha yenye amani na utulivu ndani ya taifa lao. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo langu la pili ambalo natamani kulisema ni mikopo kwa wafugaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfugaji wetu kitu pekee anachoweza kuweka dhamana ni ng'ombe, kwa sababu ndio biashara anayofanya. Leseni yake kubwa ni mifugo yake. Lakini leo wafugaji hamwakopeshi, mnawaambia dhamana, ng'ombe hawezi kuwa dhamana. Kwa nini? Eti kwa sababu hana uhai, anaweza akafa, anaweza akaugua, anaweza akafanya hivi. Haya maduka yanayoungua nayo Kariakoo wapi anakochoma moto huko? Kwa nini hao wafanyabiashara wengine hatuwanyimi mikopo? Kwa nini mfugaji ananyimwa mkopo eti kwa sababu ng'ombe wake anaweza akapata madhara akafa? Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe pia kwenye swala la mikopo, twendeni tukatumie mifugo ya wafugaji kama dhamana na sehemu ya kupatiwa mikopo ili waweze kuboresha miundombinu yao, lakini na kuboresha mifugo yao ili tuweze kujikwamua kiuchumi katika maeneo yetu mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la majosho limesemwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Chemba naombeni majosho. Mheshimiwa Waziri, wilaya ya Chemba naomba malambo. Tuna hali mbaya, hali ni tete. Kwa hiyo swala la majosho na malambo wilaya ya Chemba, Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, naomba utusaidie kwa jicho la kipekee. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mnada wetu mkubwa sana wa soya, ambapo mnada huu hata Mheshimiwa Rais alivyokuja kuomba kura alituahidi kwenda kujenga mnada huu, lakini kwa kuwa tumekuwa tukisafirisha ng'ombe wetu kwa kuwaswaga lakini na kupakia kwenye magari, tunawaswaga ng'ombe, tunaharibu miundombinu ya barabara, tunawapakia ng'ombe kwenye malori, tunawatoa Kagera mpaka Dar es Salaam, mafoleni, ng'ombe wanakufa barabarani, wanapata ajali, wakulima wetu wanaendelea kupata hasara. Mheshimiwa Rais alituahidi kutujengea pia kiwanda kwa ajili ya uchakataji wa mifugo yetu ambayo inatokana ndani ya wilaya yetu ya Chemba. Mheshimiwa Waziri, natamani kusikia neno na wanachemba na wafugaji wa Chemba wanatamani kusikia neno juu la swala zima la kiwanda cha kuchakata mifugo inayotoka wilaya ya Chemba na kwenda kunusuru uharibifu mkubwa unaofanyika kwenye swala zima la uharibifu wa barabara, lakini pili, kuokoa maisha ya ng'ombe na hasara zinazomkuta mfugaji kwa kumsafirisha kwa muda mrefu na ng'ombe yule kufariki ama kupata ajali njiani. Lakini tatu, walaji wetu wa nyama kwenda kupata nyama iliyo bora badala ya kwenda kupata manati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, mimi nikushukuru kwa muda wako na Mungu akubariki sana, uishi maisha marefu kwa hii nafasi.
Sasa namuita.